Mradi wetu wa mabasi na malori Nyamhongolo ulianza tarehe 30 mwezi wa 7 2020, 2019 na ulitegemewa kuisha tarehe 1 mwezi wa 3 2021.
BMG PamojaDaima.
Imekuwa siku njema kwa mara nyingine tena BMG TV kupata fursa ya kufika katika mradi huu wa stendi ya kisasa ya mabasi Nyamhongolo iliyopo katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Hii leo tumefika hapa na tumeshuhudia hakika kazi inaendelea vyema katika mradi huu ambao hadi kukamilika kwake utakuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 28 fedha kutoka serikali kuu. Ni mradi ambao unaelezwa kwamba utarahisisha shughuli za usafirishaji katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa na hata nchi jirani ikiwemo Kenya kupitia mpaka wa Sirari. Na jambo jingine pia lenye manufaa ni kuongeza uchumi ama mapato kwa manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Hii unaitazama ni BMG TV. Tafadhali ningetamani sana tuambatane sote ili uweze kujionea maendeleo ya ujenzi huu wa stendi ya kisasa ya Nyamhongolo iliyopo mkoani Mwanza, ikiwa ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa hapa mkoani Mwanza. Iliasisiwa na serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na sasa serikali ya awamu ya sita chini yake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, akijizatiti vyema kabisa kutoa fedha kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati. Hii leo tunajionea ujenzi huu ukiwa unaendelea. Eneo ambalo unalitazama hapa hivi sasa ndipo itakuwa kituo cha mabasi, kwa maana ya kwamba mabasi ambayo yatakuwa yanatoka na kuingia, hili ndilo ambalo litakuwa eneo lake. Mabasi yatakuwa katika eneo hili. Kwa hivyo muonekano ndio huu kama ambavyo unaona setup hizi zikiwa zinaendelea katika eneo hili. Zaidi ya mabasi pia 100 yataweza kuwa katika eneo hili kwa wakati mmoja. Lakini pia maendeleo mengine ambayo tunayaona ni kwamba vizimba ama vibanda kwa ajili ya wafanyabiashara wenye maduka mbalimbali tayari vimefikia katika hatua ya kupauliwa. Lakini upande ule wa pili ambao unautazama baada ya vibanda, hii ni hosteli. Hili litakuwa ni jengo zuri kabisa kama ambavyo unaliona liko katika hatua nzuri kabisa ya kukamilika kwa ajili ya wasafiri ambao watakuwa wakisafiri, watakuwa wanapata fursa ya kuweza kulala hapa na asubuhi wanaondoka. Jengo hili ambalo unalitazama. Lakini upande huu ambao unautazama itakuwa ni kwa ajili ya sehemu ya kuhifadhia mizigo. Mathalani kuna magari labda yamefika hapa yakiwa na mizigo, yataweza kuhifadhi hapa mizigo yao, alafu baada ya hapo kama yatahitaji matengenezo basi yatakuja eneo hili kwa ajili ya matengenezo. Ndio maana unaambiwa hakika hii ni stendi ya kisasa kabisa ambayo inapatikana katika ukanda huu wa kanda ya Ziwa. Lakini hili litakuwa pia ni jengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara hapa zitakuwa zikifanyika hapa, huduma mbalimbali za kijamii zitakuwa zikipatikana hapa, huduma za kibenki zitapatikana hapa na shughuli mbalimbali za kibiashara. Kwa hiyo hili litakuwa ni jengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Halafu na hili pia litakuwa ni shughuli kwa ajili ya jengo la kibiashara. Shughuli mbalimbali zitafanyika hapa, huduma za kijamii zitakuwepo hapa, kutakuwa na kumbi za starehe, kutakuwa na migahawa, lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kifedha ama za kibenki. Hakika huu ndio muonekano wa stendi hii ya kisasa ya Nyamhongolo, na imekuwa jambo zuri na jema kwa sababu matarajio pia ya watazamaji wa BMG ilikuwa ni kuwaonyesha maendeleo ya miradi hii ya kimkakati hapa mkoani Mwanza, baada ya kuwa tumesimama kwa muda kidogo hivi kupisha ratiba ambazo zilikuwepo hapa katikati, ikiwemo ujio wa ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Mwanza. Na sasa kazi inaendelea, tunapata fursa ya kujionea maendeleo haya ama shughuli hizi ambazo zinaendelea katika mkoa huu wa Mwanza.
Naitwa Engineer Sylvester Francis, ni mhandisi mshauri mkazi wa Biko, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mradi wetu wa mabasi na malori Nyamhongolo ulianza tarehe 30 mwezi wa 7 2020, 2019 na ulitegemewa kuisha tarehe 1 mwezi wa 3 2021, lakini hata hivyo kulikuwa na changamoto katika mazingira ya kiujenzi, hivyo ikalazimika kuongeza siku 77 na ulitegemewa uishe tarehe 17 mwezi wa 5 2021.
Hata hivyo bado tukawa na changamoto tena ambapo ilitulazimika tuongeze muda na sasa tunategemea kumaliza tarehe 28 mwezi wa 9 2021. Changamoto tulizokuwa nazo katika mradi huu ni pamoja na ukosekanaji wa saruji kwa kipindi kirefu kidogo. Tulikuwa tunapata shida ya saruji, lakini kulikuwa na janga la corona ambalo lilisababisha tukapunguza watu, tukawa na watu wachache kuepuka msongamano. Lakini vile vile tulikuwa na mvua nyingi za kupitiliza ambazo nazo ziliturudisha nyuma katika utekelezaji wa majukumu ya mradi. Mradi wetu una gharama ya shilingi bilioni 27 kwa maana ya upande wa mabasi na malori, na utekelezaji wa mradi mpaka sasa hivi upande wa malori ni 85% na upande wa mabasi ni 75.6%. Mategemeo ni kufanya juhudi za hali na mali ili tuweze kukamilisha mradi kwa wakati. Kwa maana tunafanya program sasa, tuanze kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kumaliza kwa wakati uliopangwa. Wanasema bilioni 28, tunasema 27 kwa maana ya upande wa mabasi na malori, lakini kuna gharama za usimamizi wa mradi zinapoingia pale ndo tunafika kwenye bilioni 28. Yeah.
Mkandarasi anayetekeleza mradi?
Mkandarasi anaitwa Steco Corporation, ni kampuni ya Kichina, na mtaalamu mshauri ni Chuo Kikuu Biko wakisaidiana na maarchitect ambao walichora majengo.
Kusiwe na sababu ya mradi kuchelewa kwa sababu kwamba sasa hivi giza limeingia. Kazi ya umeme sio kumulika kitanda na kulala. Kazi ya umeme kuongeza mwanga wakati wa usiku ili majukumu yaweze kuendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa mimi ni msihi sana mkandarasi ili tuone uwezo wake na nguvu zake. Mradi huu umeahirishwa, umecheleweshwa, na sababu nyingine za kucheleweshwa si kubwa sana za kupokea mno, lakini sasa hivi wito wangu kwamba tumekuwa na sababu nyingi za kusababisha mradi usimalizike, basi tuweke sababu za kubwa nguvu za kufanya kazi mchana na usiku. Kwa sababu au unaowafanyisha kazi mchana wakachoka mno, hata asubuhi utakuwa na kundi jingine ambalo halina nguvu sana. Kwa hiyo ukitengeneza timu nzuri, timu ya mchana na timu ya usiku, kila mmoja anajua portion yake ya kazi, kazi inaendelea. Umeme uko hapa tayari na wiring imefanya. Kwa hiyo kwenye majengo kama ni kazi za finishing, wito wangu ziende kwa haraka. Kwa hiyo hata kwenye ule mpango kazi wenu, ningetaka sasa mhandisi pamoja na mshauri mniletee mpango kazi mpya wa namna ya hii kazi itakavyofanyika kwa haraka ikamilike. Huu mpango wenu kazi wa Septemba sasa hivi mimi siutaki. Huu umechelewesha sana. Serikali imeshaweka fedha hapa na mheshimiwa mbunge anasumbuliwa. Lini itaisha stand yetu, na yuko anatembelea kwenye jimbo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa tunataka kazi ikamilike. Kwa hiyo mimi ni si hilo liwe ni kubwa, kazi yote ikamilike. Lakini mkurugenzi, anza sasa kuangalia namna ya kuendesha huu mradi. Kuna vibanda kule kwa ajili ya wafanyabiashara. Utaratibu ukoje? Bei itakuwa namna gani? Kanuni za manunuzi mnatumia njia ipi? Wengine wanafanyaje best practice kwenye mikoa mingine? Basi kama hamna, tengeneza na kamati yako muone njia sahihi ili vibanda viweze kujulikana. Kuna restaurant, migahawa itakayo kuwepo kule. Tujue hiyo migahawa mahitaji ya humo ndani. Yawezekana mkaweka furniture, kila kitu, majiko, ataendesha labda ni mtu vyovyote vile, lakini cha msingi tujue jengo litakapokamilika mapema na miundombinu mingine yote, hata hii sehemu ya kulala wageni ianze kukamilika, tujue management itakayosimamia hii sehemu ya kulala iko namna gani. Lakini eneo hili ambalo ni nyumba ya wageni, ombi langu, wito wangu mkubwa, uwe na mazingira rafiki sana kwa mtu yote tu, si kwamba ni msafiri. Tuweke mahali ambapo kuna mtu anakuja ya maeneo haya anataka kufanya shughuli zake, atasema wapi kuna hoteli ziko wapi bana, huku zimejaa bana, mimi nataka niende pale stand ya Ilemela bana. Mtakapoita jina lenu, atakuja hapa awe na eneo zuri la kupaki gari, awe apumzike na mweke maeneo mazuri ya kupata chakula, ajisikie kama kwenye hoteli nyingine iliyoko katikati ya jiji. Kwa hiyo haya sasa muangalie finishing na namna ya kufanya, kwa sababu hapa nyuma kuna lori. Sasa asije akasema bana, ile jengo mimi siendi pale. Ukifika malori anapiga tu, unaona lori inajaribu kuna malori huwa hayazimi, akifika anapiga kama saa moja hivi. Sasa muangalie namna ya ku take care hayo, hata kama atatoka huku nje, Wito wangu mweke hata kawigo kadogo, kama ni mita 3, mita 4, mita 5, mshedi kabisa eneo hili, kuwe na mlango maalum. Kama ni mtu anatoka kwenye stendi, anatoka kwenye malori, awe na njia ya kuingilia kuja hapa. Lakini eneo la hili kama kuna nafasi, basi ile eneo zuri la kupaki, eneo rafiki ambapo watu wanaweza wakakaa wakapumzika, akajikuta kabisa kwamba mahitaji yote ambayo mteja wa hoteli anaweza kayapata ayapate pia akiwa hapa. Sio kwa sababu ni stendi basi iwe ni mtu akitoka tu anaingia kwenye chumba. Hapana, kunahitaji mazingira rafiki ya mtu kupumzika, kula chakula, kupata kaupepo kidogo. Hayo yote ni ya msingi, na tuone sasa maandalizi hayo. Mkurugenzi, uandae timu za watu kusimamia, kwa sababu tunaanza kwenda kwenye mapato, na hayo ndio mapato ya serikali tunayoyahitaji. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba timu zote tusikae, tusisinzie, tuendelee kufanya kazi. Lakini pia mkuu wa wilaya, nipongeze, mradi unaendelea vizuri. Ni si wewe pamoja na kamati yako ya usalama muendelee kusimamia vigezo vyote vya umma vya serikali viendelee kuonekana, na tuangalie viashiria. Miradi mingine inakuwa na viashiria ambavyo sio vizuri, ikiwemo kupotea kwa baadhi ya bidhaa zinazobakia, kwa sababu kwenye jengo kama hili kuna vitu vingine vinaweza vikabakia, lakini pia kuzingatia ubora wa kile kilichopo na kuondoa changamoto ambazo zitajitokeza, ambazo baadaye kama serikali zitakuwa zinatuhujumu. Kwa hiyo msimamie mambo yote hayo, ni haki yetu na ni majukumu yetu kama viongozi wa umma kusimamia miradi yote iende ilete tija. Basi kwa hayo machache, mimi niwashukuru sana, niwapongeze wote ambao wamesimamia mradi huu, lakini zaidi tuendelee kukamilisha mradi, tuende kwenye hatua nyingine kubwa ya kuona mradi una graduate, unatoka hapa unakwenda kuwa sababu kubwa ya manufaa kwa nchi. Asante.
Mimi naitwa George Binagi JB Pazo, asante kwa kuitazama BMG TV.
BMG, pamoja daima.